Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mazungumzo kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Asante tena zaidi ewe ambaye unazidi kujitolea na kuweza kuhakikisha kwamba unatupea support in terms of subscription, in terms of kuweza kutununulia credit. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yamejiri. Kadiri ya siku zinapozidi kusonga ndipo maisha yanazidi kukaa magumu hapa nchini. Na kipindi ambapo maisha yanazidi kukaa magumu, makampuni yanazidi kufungwa. Kipindi ambapo makampuni yanazidi kufungwa, wazazi, akina baba, akina mama, vijana wanazidi kupoteza ajira. Na unaelewa kwamba kipindi ambapo watu wamepoteza ajira, familia huteseka. Mtazamaji, wazazi pamoja na wanafunzi katika kaunti ya Nakuru NAIVASHA wameweza kuchukua hatua ya kisheria baada ya mashule yao mawili kufungwa. Na mashule haya yanafungwa baada ya kampuni mahala ambapo wazazi wao walikuwa wanafanya kazi kufungwa. Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya kampuni hii kuweza kufungwa? Na ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya wazazi kuweza kuchukua kesi hii mahakamani? Wanataka hatua iweze kuchukuliwa. Jinsi ambavyo nasikia ni kusomee mtazamaji chapisho ambalo limeweza kutolewa hapa na gazeti la Daily Nation linasema hivi: A number of parents and students who are stranded following the closure of two secondary schools owned by flower farms in NAIVASHA have taken a legal action. Karuruti Secondary School last week received a notice of closure after the flower farm was put under receivership. 3 months ago, Oserian Flower Farm closed down Oserian Secondary School, citing harsh economic times. The move has affected more than 1,000 students in the densely populated area that has only one public school. Now, the National Parents Association and the Kenya Plantation Agriculture Worker Union have taken a legal action calling for urgent intervention to address the crisis. The National Parents Association General Secretary Esiki Eskemos Kobia said the closure of the school mid-year is wrongly and will academically and emotionally affect the students. Nanielewa? Closure of Karuruti Secondary School is a double tragedy to some parents who transferred their students from Oserian Secondary School in January. With the low wages that the flower farm workers receive, they are now expected to look for new uniforms and school fees for their children, which is unrealistic, he said. So, katika hili chapisho, mpenzi mtazamaji, hawa ni wazazi ambao wameweza kuchukua hatua baada ya kampuni ambayo walikuwa wanafanya, kampuni ya maua upande wa NAIVASHA ambayo inaitwa Oserian, kuweza kufunga services zao. Wanataka kuweza kuuza kuelekea kwa mtu tofauti. Unanielewa? So kitu ambacho tumeweza kuelewa hapa ni kwamba kampuni hii iliweza kufunga ikitaka kuuza kuelekea kwa kampuni nyingine, kwa mtu mwingine, na kitu ambacho kimefanya hii kampuni ya Oserian Flowers upande wa NAIVASHA kufungwa ni kutokana na gharama ya maisha, kutokana na high taxes, kitu ambacho umeweza kusema hapa harsh economic times. Cha kushangaza, makampuni mengi yanafunga hapa nchini kipindi cha William Ruto, kipindi cha Uhuru Kenyatta hatukuona mambo kama hayo.
Gazeti hili limeweza kutueleza wazi hatua ya kampuni hii kuweza kufunga shule mbili upande wa Naivasha Oserian imeweza kuaffect more than 1000 students. Okay, wacha nikupe mfano. Unaona makampuni haya kama Unilever, Oserian, makampuni ambayo ni ya kibinafsi na wana kazi nyingi mahala ambapo wameweza kuajiri watu zaidi ya 5000 wakifanya kazi, unapata kwamba wako na mashule yao binafsi ili kuweza ku reduce ile movement ya watoto kutoka sehemu moja waende kutafuta shule sehemu nyingine. Kipindi ambapo wako na shule yao, unapata kwamba ile shule imeweza kuemploy walimu ambao wanalipwa na hii kampuni kama hii ya Oserian. Kipindi ambapo Oserian iliweza kufunga kampuni yao ya Flowers kutokana na kwamba harsh economic times, iliwabidi wafunge mpaka shule kwa sababu hawangemudu kuendelea kulipa walimu, kitu ambacho kimefanya wazazi pamoja na wanafunzi kuweza kuchukua legal action angalau waweze kupata jawabu halisi. Wanafunzi hawa wataweza kufanya nini? Wataweza kuja kufaidika kivipi? Na kitu ambacho kimeweza kufanya kampuni hii kuweza kufunga services zao ni kutokana na policies ambazo Kenya Kwanza wanaleta kutoka bungeni. Of course, policies kama vile kuweza kuongeza ushuru wa kujenga nyumba za bei nafuu. Policies kama vile kuweza kuhakikisha kwamba Social Health Insurance Fund inakuwa implemented. Policies kama vile, unajua kampuni nyingi kama Oserian wanatumia mafuta ya petroli. Watu unajua wataweza kuniuliza, je, kampuni ya maua wanatumia petroli aje? Unajua hii kampuni ya maua unakuta kwamba wanapanda maua kwa mashamba kubwa kubwa, ili kuweza kutoa maua yale kwa shamba yaende kukua processed. Unapata kwamba ni trakta inafanya nini? Inasafirisha yale maua. Petroli imepanda, hajaweza kufikisha mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuiacha ikiwa 150. Taxes pamoja na mafuta kupanda imeweza kufanya makampuni kuanza kufunga hapa nchini. So wazazi wanataka serikali iweze kuangalia hii situation ambayo wameweza kucreate mpaka hii kampuni ya Oserian kuweza kufungwa. Watu wanataka serikali iweze kuchukua hatua, wapunguze taxes, angalau makampuni yasifungwe hapa nchini. Sasa hivi cheki, hii kampuni imefunga ya Oserian, si ndio? Kipindi ambapo wamefunga, wazazi ambao walikuwa wanafanya kazi pale itabidi waende kutafuta kazi mahala kwingine. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo wataenda kutafuta kazi kwingine, tena waanze kutafuta uniform, kwa sababu itabidi waende kuwatafutia watoto wao mashule tofauti kando na yale ambayo walikuwa wanasoma, kwa sababu kule penye walikuwa wanasoma walikuwa wanavaa sare tofauti. Kipindi ambapo unahamisha mtoto wako kutoka shule moja kuelekea shule nyingine, itabidi uweze kumtafutia sare nyingine. Mzazi atatoa wapi pesa za kuweza kununua sare, vitabu, kulipa karo kipindi ambapo hana kazi? So wazazi hawa wanataka hatua ya haraka iweze kuchukuliwa. Serikali hii imekuwa ikituambia kwamba wameunda uchumi, wameunda uchumi, now that the economy is good. Mbona basi kama uchumi uko sawa, makampuni yanazidi kufunga services zao hapa nchini? Serikali ambayo iko mamlakani wanatumia ukora kila kukicha, wanatuambia uchumi umekuwa sawa, upande mwingine makampuni yakifunga. Sasa ni uchumi gani ambao umeweza kukaa sawa, mpenzi mtazamaji? What is your take? Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli Hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu.
Asante sana Mr. Eagle 8. Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na hawakufikisha. Nimeshukuru tena sana. Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana.
Sawa sawa. So nikijaribu kukuuliza swali moja. Ulisema kwamba kuna watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi wameweza kufunga shule, wamerudi nyumbani. Na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje?
Ya kwanza waliniuliza, mama, umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Juu hawakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze tena, wako na furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri sahi. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama, ikinyesha wananiuliza mama, uko aje uko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba.
Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba mmeweza kubadilisha community na mmeweza kuleta furaha kwa Mama Monica. Hapa hivi niko na pasta, naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pasta, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia, nikaona vile mambo iko, imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akunya Koracheng. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuwaongezea, na najua hata yale yote imebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani.
Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki 3 ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.